Sasa nimebuy madigaga na chain. Na ngoja tu nikuwe na base ndo nibe kama tuksirikali. Mboka doba. Ngoja tu nitawatesa. Lakini nyinyi watu wa Facebook mnaanza madori. We imagine jana siku vile nilikuwa nataka nilale, Cristiano Ronaldo alitext akaniandikia mjenga mia nilisha watoto wangu. Sasa amesema hata watoto wake hawalala njaa. Sasa nashangaa. Kwani Rora ameni DM? Ah, mnani confuse. Mboka doba. Tafuta pesa na wache kuambia oka sile. Kwa tropical ni kitu ya kupostpone. Oka anapita nyuma yako akisema maji, soda, juice tropical. So juona pesa unamwambia si leo. Unaniangusha mazee, mjitume. Na sitaki kusikia hiyo tabia tena. Tolda kinasa boy afai kusikia hiyo. Mboka doba. Before ni give up nakumbuka tu mom, dad na familia yangu wako home. Na hatuna hata parking. Na hakuna mtu ame make it. Hiyo ni reason mi hujituma to make sure mamangu amefurahi ama familia yangu yote ifurahi. Maana kila mtu akifurahi kwa familia yangu, hiyo ni baraka kwa wingi. Maana napenda baraka. Wadau, tuombeaneni, maana tukiombeaneni kila mtu ata make it. Mboka doba. Chai karaba. Kwa nini uko mkatili namna hiyo? Mimi naitwa Champe Tolda Kenasa Boy. Na najua chenye natafuta. Ashifula, ashifula. Ashifula ameguza mulima. By the way, kuna kitu ninashangaza sana. Siwezi kufikiria. Na nani alikuwa anapikia siku nyingi mama yenu alikuwa mdogo? Mboka doba. Lakini Waluhya nyinyi mnakuanga funny sana. Hata mkipika nyama, chapo, shawarma, lazima tu mpike ugali ndio mkule kama fruit. Lakini nyinyi mnakuanga funny. Mungu tu awasaidie mkuwe na doo mpike hata vitu zingine. Mboka doba. Lakini watu wengine wanashangaza sana. Hebu imagine ulikuwa unaongea na best yako kwa simu, alafu ukimwomba do anakukatia simu. Hey, hiyo ni fake friends. Lakini watu wengine nyinyi mnakuanga tu wachungu. Uzuri Mungu tu anaona. Mboka doba. Leo nimekuja kutetea haki ya mnyonge. Bi maji brother yangu alipewa kazi ya mjengo. Baadaye asubuhi asubuhi akapigiwa akaambiwa usikuje mjengo, ni juu tu alichukua namba ya ule mama, namba ya ule mama mwenye anauzanga uji. Juu ya huyo. Lakini wafahamu umeanza kuwa mtiaji. Hata kama ingekuwa mimi, ai, singeamini hivyo. Mboka doba. Another fine day is another fine morning. Without niambie ukweli usinidanganye. Wewe ukiona mtu mwenye kuna certificate I jump, ambia mtu manishie na kitu mtaa niruke. Hii Kenya ni kusaidiana. Mboka doba. Na prompt kimia, hautaki kuniwekea pin, na kutumia please call me, hautaki kunipigia, na kupigia namba yote, hautaki kushika simu. Kwani wewe shida yako ni nini? Ama juu una simu? Kama una simu, si ukuje basi iFlix. iFlix wanakupea simu kwa bei nafuu. Kwanza imefika Disemba na kuna offer. Enda mtaa na simu yako genje. Kwanza ni iPhone, simu genje. iFlix, iFlix store. Mboka doba. Kenya ni nani? Kenya tunasikia any amount of dollars lazima convert na Kenyan shillings. Maana hiyo story is make. Mboka doba. Alifika sasa naona nikianza kuwadai. Yaani nikifungua tu mahali napata kuna video mwenye amenikopi kama mimi. Na nyie mkango na watu wakubwa. Sasa nyemebaki niende tu kwa wahenga tufikirie vile tutanyorosha nyinyi. Mboka doba. Ghetto. Ukimwona mtu mwenye amebaki kitanda ya mbao, wewe jua tu ni mgeni. Kwa sababu huku kwetu kila mtu amebaki kitanda ya chuma na kiti ya chuma. In case nyumba ikichomeka, Hawana shida, ni kwenda tukubai rangi kupaka, shida yao imeisha. Siwezi wafundisha kila kitu. Mboka doba. Hi kamama, how do you sleep? Did you take breakfast? Did you sleep good? I love you. Have a nice day. Mboka doba. Lakini maskini ni kitu mbaya sana. Hebu imagine maskini anaweza kuambia usipike githeri kwa gas. Juu tu umesota. Unasota ya bure. Ya bure. Enda tafuta kazi mjitume bro. Mboka doba. Nikipita tu kidogo, handsome, handsome. Nikiangalia tu nyuma kidogo, Fayette sema, oh. Nikismile tu kidogo, Masai sema, oh, lips yako ni soft kama BN. Wewe mchague tu. So hata nataka mimi nitoe hapo lips ya pink. Sure, nataka mimi nitoe hapo lips ya pink. Wewe mchague tu. Juu unajua mimi siwezi pata lips ya pink. Wewe mchague tu.
Napenda. Champe, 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 champe. Twende. Donjo, donjo mabel, donjo mabel. Woo! Donjo mabel, donjo, donjo mabel, donjo mabel. Woo! Donjo mabel. Ah, champe huyo.
Maskini ni kitu mbaya sana. Hebu imagine maskini inaweza kuambia usipike githeri kwa gas. Juu tu umesota. Ah ah, hiyo kitu ni mbaya. Kama ndio ulale njaa. Maskini ni kitu mbaya. Hiyo ni kitu mbaya. Huwezi kuwa umesota, kwani unasota ya bure? Majob ziko, tafuta kazi. Mjitume bro. Mjitume. Mboka doba. Kabla utafute kazi, kazi yako tu ni my man, my man, my man. Na your man inazunguka kama mkono ya pasta. Jana brother yangu aliniambia atanipeleka out. Bwana mali amenipeleka. Viti ya watoto. Haye. Hiyo kitu siamini. Viti ya watoto kipara soft kama ya BN. Mimi nikuje hapa ya watoto kuswim cheza cheza, hapana, mimi sikubali hiyo kitu. Hebu tu tukosane yeye leo. Leo leo na tena ni sahi. Sana nataka shughuli hapa. Ah ah. Hiki kitu hapana, mimi siamini. Hapana. Hii kitu ni ya watoto sana. Mimi nishamaliza kuchezea hapa watoto. Mimi nishamaliza. Ladies and gentlemen, hamwezi kuwa mnapigania kupiga picha na Champee. Murelax. Mtapata chance. Mwezi kosa kupiga picha na Champee. Champee man. Bombo class kan. Watoto wangu pa hela. Tutakuwa tuna launch club yetu kwa Churchill Kids Festival tarehe 8 2025. Hiyo ni Saturday. Usikose Churchill Kids Festival. Nitakuwa hapa. Unafanya nini nyumbani? Hautaki kupiga picha na Champee? Champee man. Tall dark and handsome boy. Ah, hiyo iwezi. Kuja. Watoto wangu baela. Mkikosa mtachekwa. Tupatane pale Kids Festivals. Nilikuwa nakaa hivi kidogo kwa kiti. Nikishikia simu nasikia kuna watu wanakopi. Please msinikopi, kila mtu na mali yake. Hakuna kukopi, kila mtu na vitu zake. Mwenye anafikiria si yako. So mimi sitaki kuona. Tako shamba takushota. Unakopi baba lao. Champee man. Tall dark and handsome boy. Ah, hiyo iwezi. Yaani hakuna kitu kama hiyo. Mnanikopi mimi? Kila mtu na vitu zake. Muwe ni bo. Lakini watu wengine wako na madharau sana. Jana nilitoa vitu zangu zote ya nyumba. Nikaenda kuita kwa mkokoteni.
Nikirudi nikaambiwa ile roli yenye anachukua takataka imechukua vitu zangu. Ona sasa naweka mabare. Alikuwa dhani nimemchota na nishalipa. Please, mtu ukiona tu mtu wa road uniambie. Tafadhali, tafadhali naomba. Uniambie. Wao mimi sina anything, nitapika nini? Wendo mama toto uko moto moto umemshinda kama mayangu mdogo, unipe titi nikupe nyonyo nyonyo, embe toto toto zilizosimama hapo kifuani mwako, hata wakisema no sikuachi ngo, takupenda leo na tomorrow. Hata wakisema lo sikuachi ngo, takupenda leo na tomorrow, leo na tomorrow. 1, 2, 3, 4. Ndio ni $4,000 billion. 1, 2, 3, 4. $4 million. Ama sharti kwenye yote. Mimi siwezi kosa pesa. Hii yote hii. Hii. Sharti kwenye. Lakini mimi nikosa pesa. Bana, mimi siwezi kosa pesa. Mimi siwezi. Sasa unajiaminia siwezi kosa pesa. Nichukue tu, zingine zitakuja. Mimi siwezi kosa pesa. Kuna moro yangu anafanya medicine. Akipata tu kazi hivi, mimi naanza kutengeneza majeneza. Juu unajua majeneza zilizokuwa inaita watu kifo kukifo. Kifo one day, second day. One day, second day. By the way, success kwa huyo rafiki yangu. Ametia bidii vizuri. Huyo jamaa ndo atafanya niomoke kwa hii kazi ya jeneza. Jana kuna dem fulani alikuwa amezubalia. Mimi nikadhani nishamkunywa mpaka ashanikufia. Nikikaa tu kidogo nikasikia ameniambia mimi nakaa kama ule mtu mwenye aliniibia simu. Mimi handsome boy. Nakaa kama mtu mwenye aliniibia simu. Mimi handsome. Lakini mimi sikuniibia simu. Hawa wanapenda kuchocha. Sio kila siku tuko na parara. Nimewaletea New Vaseline. Inavutia. Unatoa tu kidogo unajipaka. Alafu hiyo ni nyororo. Ikishika tu skin inakuwa nyororo, softy. Usikose Vaseline. Vaseline ndio mzuri. Msome hata jina ndio msikose. Nawaambia Vaseline. Vaseline ni nzuri. Inavutia sana. Inavutia na inaipendeza. Napenda Vaseline. So usikose Vaseline. Leo ni Jumamosi, saa 6 nafika sikukubali mimi ndichita. Namka kishukulu kimbukula kama kawa. Sema wapi tunashika kasavela ama chitani kada zimba kazi zi leo tunapika di mzi zi kama tukidance tadi shi na mwi zi na ki tu yo sipati kama bado sipati kikeko 1 2 ninapiga kama kiseko hivyo hivyo leo sana hivyo hivyo. Wani wanajua tutanivunja mguu pati sipati kama bado sipati kikeko. Ah we hivyo hivyo leo sana hivyo hivyo. Ah we hivyo hivyo leo sana hivyo hivyo. Mimi nakuanga mpishi hatari sana, naweza kupikia mchele yenye mawachana kama wewe na ex wako. Leo nimekunywa chai kwa restaurant fulani, nikapeana 500, nikamwambia keep change, akaniambia ongeza 250. Guess nani sahii ako anachonga viazi? Mosha vyombo, mosha nyumba, umevalisha mtoto sweta, funga mdomo. Hiyo ni maneno ni utakuwa unasikia ukiwa bibi mwenye ako na pesa kukuliko. Manze, vijana siku hizi mjitume, mjitume manze, mjitume. I love it when you call me señorita. I was just a pretender, you career, but I will take you Zola la la, Zola la la.
Oh baby, I love you. You know you are coming for Erima and me. You make it very paradise anyway, and you even kiss me. I will give me your hands up right, hands up right. Oh baby, I love you. You know you are coming for me. Yo, yo. Doba ukitengeneza propa na wacha leo leo nikishika laka moja dunda kota legeza tukatoka situmezoza eneo wetu watu washika za kibili leta leta mbili ama sawa kasona pini mazigizigi tingo za kijesto na cheza mbili mbili nishacha kwa keshi moshi moja cheza yote oba vile na tubamba kubamba nini umana leo nikishika laka moja. Bad girls ni Spice na Kabidi. Kwanza Fei na Masi. Hawa ni wenda wazimu. I have a song. Kiza. Mkadoba. Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Niende mbali. Mafans mkini support siwezi waangusha. Napenda vile manzi wamekuja wamebeba. Ai, napenda vile manzi wamekuja wamebeba. Ah, ikibamba basi pull it up. Tarada basi wa from the top. Oh, ber donjo. Ayo maber, donjo maber. Pick up, pick up, timasida ni wakafaya pull up sida. Oh, ber donjo. Donjo maber, donjo maber. Brother yangu amepea msichana wa watu mimba. Ona sasa chief anampigia anamwambia kuja mbao police station. Sasa mimi nikamwambia brother yangu tutembee polepole ndio tupate mwana si wako. Wengi walisema chelewa chelewa utapata mwana si wako. Jana nilienda hospitali na sikupenda mambo yenye yalifanyika huko. Nilisikia daktari akaambia kipofu mwingine, leta pesa ya kuona daktari. Na mimi sijui kipofu alimuonaje. Hiyo kitu iliniuma. Hiyo kitu ndio ilifanyisha sipendi kuenda hospitali. Juu kama ningependa, ningekuwa tu naambiwa leta pesa ya kuona daktari. Na sina do, sina hata 5 shilling. Kazi yangu tu nikaenda kibarua hata nifuate fiber ndio ninunue nyanya. Eri nyinyi mnapelekwanga out. Na mimi napelekwa DJ Afro moja kwa moja mpaka Kiambu. Amefike wakati ya usiku au mchana, mimi napelekwa out. Wewe. Baba, naomba usaidie wasanii wa Kenya. Kwanza Khaligraph Jones ako na pesa lakini kwa mavazi anashinda anavaa sweatpants. Sweatpants baba. Can you imagine sweatpants? Baba, nimeleta mbele zako mboka doba, yani mboka doba. Tox really kali. Baba, naomba Tox really kali inipe kolabo. Kolabo baba, nahitaji kolabo. Baba, naomba Bien amee nywele, apate nywele. Juu alisema enemies wanasafa kwa jua kipara. Usipite maombi yako. Juu mimi naweza kuwa mfalme wako wa mbinguni. Siku moja tutakutana, tutakuwa marafiki na tutakuwa tunacheza. Kulingana na weather sai, labda tu nikutane maji kwa supu, chai ama chakula. Otherwise siwezi oga. Nikutane sai na nigonjeke. Mimi na hata bado sijaanza maisha. Wewe, hiyo itakuwa mbaya hii. Hata bado sijaoa. Sijafika one day. Pana. Unajua sipendangi kwenda hospitali. Hospitali wanakuongelesha vibaya. Hiyo kitu inaniuma bana. Naogopa kupata malaria. Asi malaria. Mambo pia. Tunakupenda kama na tena siwezi kuacha kama wewe ni mwalimu. Madam Janet, pole sana nimekuacha. Demu yako jana aliingia kwa matatu bila makeup. Tuko ndani, yani conductor tukampea pesa ya matatu. Ona sasa tuko kwa zel. Tumeshikwa.
Juu hatujui tulipea nani pesa ya kulipa matatu. Hiyo dem amenibo. Sasa tu niko zela hapo nakula ugali. Ugali sijui hata ugali nye natia hapo heri. Kama dogi ya juzi. Mboka, mboka, mboka doba. Taki ngori mob, taki hope, nafanya flow, taki ngori mob, taki hope. Taki ngori mob, taki hope, nafanya flow, taki ngori mob. Kwa sababu sitaki ngori mob, najua tu nikipata ngori mob nitafanyishwa hata tu nitakaa mpaka 1 year mob. Chungana na mimi, ukipata mob mob utamop nyumba yote mpaka itakuwa safi. Juu sipo jaribu cheza na mimi, baba lao originali. Jaribu tu cheza na mimi na usiwahi imba nyimbo ya mboka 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 doba like a boss. Huyu mchague tu. Sasa mtatoa wapi lips ya pink? Kinaangalia. Akufukuzae akwambi toka. Mimi nishakubali tu. Hiyo tu inaumana. Inaumana. Hata mimi kuniangalia nitatoa wapi lips ya pink? Pink. Hey. Si ni ngumu sana kupata? Ai. Hiyo ni ngumu sana. Baba, najua niko na mtu hapa. Firstborn wangu. Na namuombea firstborn wote kwa hii dunia wasisote. Sasa leo huyu amekuja ameniambia nimuombee. Nampatanga kila siku kwa barabara. Anaomba pesa, apewi. Najua amekufanyia vitu nyeupendi, lakini leo niko hapa kumuinulia mkono na poni. Huyu najua ananga pesa, amesota. Namwombea hiyo vitu zote, namtolea hiyo vitu zote yenye kwa akili ni anataka kufanya na ni mabaya. Namtolea, nasafisha vizuri, na naombea, narudia, na siku moja apate 100 shilling. Hiyo pesa pia itamfikisha mahali, itampeleka mpaka town, na town pia anaweza pata kazi. Naombea apate kazi katika jina la Yesu, amina. Kumbe wamama wengine wanakilanga watoto wa uongo. Hebu imagine nilikuwa hapa leo sherehe, wacha ianze kukula keki. Kuna mmoja alinimiss. Sasa sikuamini wewe, hiyo ni mama. Mama mzee. Ako tu ako. Na mimi nataka nichukue keki, nitachukuaje? Hiyo ni tabia oza. By the way, si walisemanga viazi moja ikioza yote ikaoza. Sasa vile mama ilioza, hao mama wote wakaoza. Sasa unaonaje? Hey, ama kumbe kuna mama mwingine hapo wanaangalianga, wanakelea watoto uongo. Nimekuwa nikisoma comments zenu. Ati oh, enda shule, mara oh, unaenda shule saa ngapi? Leo nimekuja kuambia nimefunga shule, niko hadi January. Kuwatesa, kuwatesa, kuwasumbua, kuwasumbua. Ukiniangalia mi ni mngori sana. Sometimes nafundisha walimu, sometimes naweza kuwa nalala kwa class lakini bado niko rada mbaya. By the way, ukidai classes, we DM, we DM tu, we DM nikufundishe mambo, we DM tu. Leo niko Lake Baringo. Na nataka niwasalimie juu mimi ni Big Baba. Unajua chain nilinunua ngapi? Hata Diamond hawezi toa hii pesa. Kiti $1,000 billion. Mnapata hiyo pesa? Mnapata? Nyinyi mkuange na akili saa zingine. Awo, inakubalika, inakubalika. Ya, ya, ya. Akina sema inakubalika kwa sababu mademu wanakubalika hata ukiwaomba pesa. Kwanza ukijifanya bro wako kwa hospitali anaka 7 days huko unapima pima watu, kumbe ni madeni ndio unadanganya watu. Chunga maisha, inakubalika, inakubalika, ina. The only active person in Man U ni driver, kwa sababu driver anafikisha wachezaji kwa watu wanachezeanga football waenda wachapwe huko.
Mtu usiwahi kufia mtu. Unaona Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi yetu. Akaona amefanya ufala, akafufuka. Wewe unapea madhe pesa ya mbolea, alafu baadaye unasikia amekuwa mgeni wa heshima, ananunulia pasta fridge. Itabidi tu nitumaanishe 150 na landlord wangu ndio asione kama nachezea nyumba yake. Ndio akinijua nachezeanga nyumba yake, hey, nitakuwa nimevutwa hapo kazi. Nitakuwa tu naambiwa enda na usiwahi rudi hapo. Nafukuzwa tu kila siku. Sasa nikijaribu tu kumuomba ruhusa atakataa. Ama akinifukuza nitaenda kuuza viatu zangu. Ama nitaenda kwa mamangu. Ndio mamangu anaweza enda tu kuchukua gari yake. Alafu akiniona tu anasema wa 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 wa. Na huyu ni ule mwenye nilimfukuza kwa nyumba yangu. Ai, kumbe singemfukuza. Sasa ningepata lift. Leo landlord amekataa kunisalimia. Juu nilisaidia Kenya Power ngazi apande akate stima. By the way, na kwani mtu ukisaidia mtu ni mbaya? Si mbaya. Ama ni juu siku ile alinikataza nyumba. Sikuwa najua mahali nitakaa. Leo wapi? Nitakaa gizani na mimi nishapata mahali mzuri. Nikipita kila mahali do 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 do. Unasikia kitu inaitwa do. Sasa ni mwenye do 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 do. Chungana na Big Baba. Sasa niko na samaki mbili, nimebaki tu niko na slice 5 ya mkate. Ndio niwafanyie miujiza kama Yesu. Hata msiworry about water. Water iko, hata iko. Naweza wabalishia. Naweza wabalishia ikuwe kama wine. Kitu usijali. Mtaona tu, nitawabalishia. Siku moja nitawafanyia miujiza. Kianza na baba lao. Woi. Woi. Kenyatta alifungwa miezi 45. Woi. Woi. Na Raila akazirai kwa sababu ya malaria. Woi. Woi. Na Chesawe lakawindiwa kibuyu kichwani. Woi. Woi. Mungu umsamehe kwa sababu amekukosea. By the way, usikose data au kuna kwa Jadu Data Solution inakuletea vitu moto moto original na kitu yenye utaipenda. Shikilia hapo. Jadu Data Solution. Kwa hii Kenya kuna bilionea, bilionea na thousandsnaire. Alafu kuna mimi nanionea. Endelea tu kunionea. Nitajipa tu. Tatu sasa nasikia kulia. Lakini asante. Nitajipa. Ngoje tu, ngoje. Nitajenga nyumba building kubwa. Gari yangu napita huko. Muendelee tu kunionea. Nitajipa tu siku moja. Usijali. Manyimbo zingine wafanya niachie mimi. What do you mean? Kama ni uongo ama ni ukweli ama ni AI? AI AI AI. Hiyo nyimbo ni rahisi sana. Unafaa waachie watoto waimbe. Nyimbo inafaa kwa watoi. AI AI. Unaonaje vile ni rahisi? Ni rahisi mbaya. Ama aje? Sikia na mguu avunjike mguu. Jana babangu aliniambia nende nichote maji. Nikamlenga na nikaenda kucheza. Na siku akaniambia aliosikia na mguu vunjika guu. Na sijaivunjika tangu sai mpaka sai hata bado. By the way guys, hiyo kitu ni uongo kwa hii dunia. Hata msijaribu. Mkiambiwa usiogope, ni uongo hiyo. Lakini mseni copy kwa sababu mnaweza vunjika vibaya sana. Takuwa tu natembea hapo na wheelchair kama mimi tu niko na mguu. Wewe mchunge na msikuja mnipigie mikelele juu niliwaambia ni uongo.
Kubishana na mtu ako fluent in English ni ngumu sana. Akikwambia you are black like a drum, naambia even you. Akikwambia wewe ni mdogo kama mbuzi ya jana, namwambia even you. Akikwambia kichwa chako ni ndogo kama ya pusi, namwambia even you. Akikwambia umejaa nywele kama ya msituni ya mganga, namwambia even you. Sasa kama wange invent hiyo kitu ya kusema even you, tungetumia English gani? Kipara bila pesa ni kidonda. Ukiangalia kwa mbali utadhani niko pesa, niko na pesa. Ukiangalia kwa karibu utajua sina pesa. Chenye mimi nangoja tu ngoja babangu akuje na ngozi ya mbuzi nijiwekee, ndio mtu adhani niko na do. Agasana sita nipe hiyo nifamame. Hata kama sijui kuimba gani nitaimba tu. Shifula, shifula, shifula ameshika mlima, anainama, anainuka, stingo za kidedeli, unaweza kasi ununumaya. Hata kama ninapenda Mungu nitamwambia mwa mwa mwa. Even west kadakasin hivi rumes nikasika nakatin unaona haya ya haya ya. Kwa kijana Rono, kwa nini mziki wangu una trendi? Kwa nini mziki wangu una trend kule Kenya? Niliutoa kitambo sana. Kwa nini mziki wangu una trend kule Kenya? Ah, Diamond. Unajua wasichana wa siku hizi, wasichana wa Kenya wana misuse sign language. Ah, nilikuwa narekebisha. Nilikuwa narekebisha. Nilikuwa narekebisha tu, so relax. Leo siku ya Christmas. Kwanza ndege ishaniharia kichwa. Ndege tu kuharia. Leo ni kudonja kudunja. Mambo imeivana. Kwa sababu walisemanga, unajua mandege hata ziko na mademu. Lakini hiyo ndege tu inanipenda kwa sababu hata nitai niweke mbolea kwa kichwa. Ndio imeba. Hiyo ni mastingo deadly. Ukiona mtu anauza gas na kiti ya plastic, usinunue, landlord wangu ndo anachukuanga. Tulikubaliana ndalipa rent kesho. Akaruka akaniambia amebadilisha akili. So mkimwona mtu anauza gas na kiti ya plastic msinunue. Mkinunua nitawaroga nyi wote. Na siku ya harusi yenu nafikiri mtabaki nitawaharibia. Jana nilinunua avocado tatu. Nikikata moja imeoza, ya pili imeoza. Ikabidi nizime stima ndo nikula ya tatu. Siwezi kuwa na westangi pesa yangu kila siku. Ikiwezekana kesho nitanunua bulb ya blue ndo nikule, ndo nikinunua avocado nikule nisione kama imeoza. Jagua jembe si mkulima. Juu yangu imevunjika, itabidi niende nichague ingine. Ndio niende shamba, nione kama nitapata kazi ofisi ama ingine. Juu yangu alisema mchagua jembe si mkulima. Hakuna cha fake friends. Is either kuna madeni ya watu au hupendi kuambiwa ukweli na unachukua vitu za bure. Nikipita kila mahali, hey handsome, hey handsome. Smile tu kidogo, wasee sasa oh. Nikaangalia tu nyuma, pia anasema, oh, una smile kama Yesu. Hadi mwingine ananiambia anataka tall, dark and handsome boy. Lakini ashanipenda. Juu mimi ni short, sweet and handsome boy. Mtu asikupe pressure utoke kwa wazazi. Kwenje alikubada. Hata nyinyi mnaona Yesu alitoka kwa buda yake na akadedi. So mtu asikupe pressure kutoka kwa wazazi. Kama unataka kufukuza, omba msamaha na ubaki bado nyumbani. Kwa sababu huko nje ni kubad. Unaweza enda hata uone shimo, unaweza vunjika kwa barabara. Alafu next time uibiwe pesa na wakora ama uibiwe. Ama uende uibwe uende ukatekate kwa msituni. So mchungeni. Mzazi akisema kaa, kaa. Akisema toroka, omba msamaha. Na mwenye anashughulika na pesa ya malipo ni hapa hapa duniani. Harakisha kutulipa, ama kama amekula tuambie, Tumengoja sana hata tumechoka. Mimi nimengoja tangu kwa mdogo mpaka saa hii bado tu hajatulipa. Kama tu amekula tu atuambie. Surely. Tuambie tu kama umekula. Yo, yo, cheki. Mungu ni wangu. Ninampenda yo kila wakati. Ananiamini, ananilishanga kila wakati. Na muhimu kila wakati ninampenda. Yo, namuombanga kila wakati. Kama hakuna chakula ninaomba, wananipea na Mungu. Ama nikipata tu na chakula. Yo. Hata saizi yo. Sikukuwa na pesa nikapata pesa kwa mfuko. Nikaenda kununua viazi na unga. Nikaenda kupikia ugali na mboga. Ni kama scientists wa siku hizi wamekuwa lazy. Hebu imagine kuna mtu ametengeneza mbaya sahi dawa ya kumeza unakuwa msafi kuliko kuogea maji. Sasa nikitaka kuoga jua imepotea. Sasa mimi ningekuwa tu nimemeza nishakuwa msafi. So naomba tu scientists wa siku hizi tutengeneze kweli dawa. Jana nilisikia brother yangu akipigwa na demu yake. Akaambiwa I want a man with goals. Na yeye hajaituambia kwamba anachezanga mpira. Sasa mseni kwa naye simu ya brother yangu, tatu nipigie dem nimwambie wanakudanganya. Eri tu utafute Messi, Roro na Alan. Juwezi wewe kuingisha hata kitu hata moja. Na ametumaanisha hata 5 never. Na mwalimu wetu wa English Amazda Madori alitupea composition about my home. Na mimi nikamwandikia kila kitu nyoko kwetu. Nikampelekea Saisha, akaniandikia 10 out of 40. Na anafaa niandikie 40 out of 40. Na nimeandika tu vizuri vile inafaa ikae. Na anaandika tu 10 out of 10 out of 40. Hata sasa nikipelekea mzazi wangu tu atasema nafaa niandikie 40 out of 40. Hiyo mwalimu heri tu avutwe kazi. Naona ule brother yangu huko nyuma anang'ara lakini hana pesa. Namwambianga nunulie lollipop, anasema sina. Nunulie lollipop, anasema sina. Namwambia nunulie kitu yoyote tu, anasema sina. Na mimi naomba tu mamangu kila wakati ananunulia. Na huyo hapa alinunulia hata anang'aranga tu ya bure. Sijui hata alizaliwa ya nini.
Na tunasema wewe ilikuwa unichome. Wacha ufala na ngara ya bure.